Familia 2,000 zimeathirika huku shule zikifungwa kwa muda usiojulikana kutokana na utovu wa usalama katika eneo la Baringo Kaskazini. Kuongezeka kwa visa vya utovu wa usalama kumesababisha kuwepo kwa janga la kibinadamu ambapo wananchi wamelazimika kuwa wakimbizi na kutafuta hifadhi katika maeneo ya Koibuare ambapo wamedunga mahema ya muda. Watoto, wanawake na wanaume wameathirika kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara tangu mwaka huu uanze. Shule 8 katika eneo hilo zimeathirika na kufungwa huku watoto na walimu wakisalia nyumbani. Maafisa wa mashirika ya kijamii wakiongozwa na wale kutoka shirika la Msalaba Mwekundu pamoja na maafisa wa serikali ya kaunti wameelezea hali ni tete.
Or rather maybe the relief food, which through the county national, of course, Kenya Red Cross, we are trying to ensure that we also cover them to ensure that the learners are in school. Seeing also, we have seen the challenges of food insecurity among the host communities. So apart from the displaced communities, we're also trying to see how best we can be able to also consider the host communities because they have been hosting them for quite some time.